Ah, nisikilize kwanza, acha ubishi. Kinachokuponza wewe ni ubishi. Nisikilize, tulia unisikilize vizuri.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia harakati za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Jambo kubwa ambalo limenifanya nimtafute Mr. Pimbi ni kuzungumzia show kubwa ambayo ameifanya Harmonize Konde Boy Goma Congo. Bila shaka mashabiki wa Harmonize na wadau wote ambao wanafuatilia mziki wa Harmonize wameona kijana Makonde, mzee wa kukohoa, mzee wa sigara, ameenda kupiga show Kongo. Wengi wameona show imekwendaje. Nimemtafuta Mr. Pimbi tuweze kupiga naye story, ameonaje show ya Harmonize pale Kongo. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Mambo fresh, ni aje mzee baba?
Swali kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa, nimekutafuta tuzungumze ama tuchambue show kubwa ambayo ameifanya Harmonize pale Kongo Goma. Karibu Mr. Pimbi.
Ah, show imebuma. Show ya bwana Hamo Kongo Goma imebuma.
Hii show ya Harmonize ambayo ameifanya pale Kongo.
Show imebuma kwa sababu kwanza sio kawaida yake afanye show alale asiposti picha, sio kawaida yake. Halafu alivyotaka sasa kuwafanya Watanzania sisi ni wapumbavu, amechanganya changanya nani ile ya PA ile ya kuzunguka barabarani, akachanganya na show kidogo, akatufumbafumba macho mara giza. Sio kawaida yake. Kwa nini asituonyeshe klipu ya show nzima na droni yani picha ya droni ituonyeshe umati wa watu? Kwa nini anatufumbafumba? Hata makameramani wake kawaambia chukueni hapa juu juu, yani ka video kamepita pale mbele, wale watu wa pale pale mbele kamepita, hata kule nyuma hakaonyeshi mwisho watu wameishia wapi. Yani kameramani alichukua tu hapa watu hapa mbele akapitisha tena, kamera imepita haraka haraka tu vyo vyo, tunaunganishiwa na barabarani watu wanapiga kelele hey, hey, hapo hapo hapo. Ile barabarani kitu gani? Barabarani mtu yote atajaza. Hata ukichukuliwa wewe ndugu yangu PTV, ukienda pale unajaza. Si uko na gari na uko na PA. Wale watu wa mnada wanaokuaga watu wamekopa mikopo maduka, wameshindwa kulipa mikopo. Wale watu waliokopesha wakija wanapiga mnada wa vitu, hawajazagi watu. Si watu wa mnada, lakini wanajaza watu kwa sababu wana gari linapiga kelele. Sasa jaza ukumbini, mbona hajajaza?
Kwa hiyo jamaa, show imebuma.
Show yake imebuma, kala za uso,
We.
kala za uso. Show ya Kongo za uso kubwa. Unajua mimi nashangaa hivi vitu vinatoka wapi? Wakati mwingine sio vibaya kujifunza kwa bwana mdogo Rayvanny. Ukiona mambo yameshindikana, kaa na bwana mdogo Rayvanny, kaa naye, ni mdogo wake yule. Sio vibaya kujishusha kwa mdogo wako. Jaribu kujifunza kwa kupitia Rayvanny. Amepiga show tangu Rayvanny amepiga show ya nani ya Paris. Amerudi, umemwona ameenda wapi? Salienda tu akaenda kutoa madawati akasaidia huko. Baada hapo umeona amepiga show. Unafikiri ni mjinga? Anapiga show kubwa, sio show ndogo. Sasa huyo katoka Hamo, katoka Kenya akafanya show ya Kenya. Show ya Kenya kamng'oa meno Eric Omondi. Katoka hapo show kaenda Kongo. Kongo atarudi na nini? Show imebuma, labda atarudi na vumbi la Kongo, arudi na vumbi la Kongo, aende akapake kwa nani, kwa Kajala huko. Kila kitu kimebuma, kila anachokifanya kimebuma. Amefaidika nini show ya Kongo? Vumbi la Kongo? Asituambie lolote, labda atuambie amepata vumbi la Kongo huko Kongo. Hamna alichokipata. Tumeona shoka kamera kanapita juu juu tu kwa watu wawili watatu. Sio kawaida yake afanye show bwana Hamo, asituonyeshe droni. Unajua droni inaonyesha umati wa watu. Basi unaona show za Rayvanny Paris, umeona droni inakuja inaonyesha umati wa watu. Sasa bwana Hamo sio kawaida yake atuonyeshe picha, sio kawaida yake afanye show afu alale asiposti picha. Picha ya show anavyopenda sifa yule, asionyeshe picha ya show.
Kwani show alipiga lini?
Sasa amepiga jana usiku. Sasa amepiga jana usiku. So, yani alale bwana Hamo amepiga show, nyomi imeitika kweli kweli, asianze misifa, nashukuru Mungu, sijui keep going. Hey, Konde Gang is nini? Konde Gang, gengi. Gengi itakuwa ya kuuza vumbi la Kongo saizi. Gengi saizi inaletewa vumbi la Kongo iuze. Bwana Hamo usione aibu. Kaa chini na bwana mdogo Rayvanny, jishushe. Kujishusha sio vibaya, mradi unapata kitu. Sio vibaya. Kaa na Rayvanny. Zungumza vizuri na Rayvanny. Mdogo wangu, ni njia zipi unazitumia wewe kufanikiwa? Ni kipi kinakufanya wewe unazidi kupiga hatua kubwa za kimataifa? Show zako zinakuwa kubwa. Angalia show ya Rayvanny Sudan. Hatari.
Lakini kuna watu wanasema kwamba labda Mr. Pimbi kama una ugomvi na Harmonize ama kuna siri gani ambayo inasababisha wewe kuongea haya yote ambayo yanamhusu Harmonize kuhusu show yake ya Kongo?
Mimi sina ugomvi.
Hauna ugomvi na Harmonize?
Sina ugomvi na bwana Hamo.
Kabisa.
Sina ugomvi naye. Na ninakwambia mimi nimempigia simu. Nimempigia simu akiwa bado yuko Kongo.
Hamo.
Hamo nimempigia simu akiwa bado yuko Kongo. Nimemwambia nisikilize mdogo wangu. Kujishusha. Nisikilize kwanza, acha ubishi. Kinachokuponza wewe ni ubishi. Nisikilize, tulia unisikilize vizuri. Kinachokuponza wewe ni kuto kujishusha. Hebu shuka chini, jifunze kwa kupitia kwa Rayvanny. Hebu mfanye Rayvanny kama kioo kwako, mfanye Rayvanny kama ramani. Jifunze, badilika. Naomba ukirudi nitafute, mimi nitakushika mkono, nitakupeleka mpaka kwa Rayvanny. Umeelewa? Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la busara sana. Poa. Hamna shida. Amenielewa.
Harmonize.
Amenielewa. Nimeongea naye hapo, wewe mwenyewe umesikia. Amenielewa. Nimempigia simu, nimemwambia bana, ukifika Tanzania kitu cha kwanza njoo, mimi nitakushika mkono, nitakupeleka kwa Rayvanny.
Akajifunze.
Ukajifunze kwa Rayvanny. Na sio yeye. Wapo wasanii wengi sana wanatakiwa kujifunza kwa kupitia Rayvanny. Mtulivu, hana makelele, hana mambo ya kupiga piga mapicha ovyo ovyo, hana vitu vya ovyo ovyo, ametulia. Akili yake inawaza mziki, akili yake inawaza kufanya mziki mzuri. Na ndivyo mtu unavyotakiwa kuwa. Na imani atakuwa amenisikiliza na akifika atanitafuta.
Konde Boy sasa hivi kashamaliza show yake pale Kongo Goma, na huenda kesho siku ya Jumatatu mida ya saa 8 mchana ama 6 akawa ameshafika ndani ya udongo wa Tanzania.
Akifika jambo la kwanza nilichomsisitiza, ahakikishe ananitafuta. Na mimi akinitafuta nitamshika mimi yeye mkono bega kwa bega mpaka kwa Rayvanny. Nitamwacha kwa Rayvanny. Nitamwambia Rayvanny, nisikilize Mr. Pimbi. Umekuwa unanisikiliza kwa vitu vingi sana. Hebu mwelekeze mwenzako namna gani wewe unajaza show. Ni vitu gani vinakusaidia wewe Rayvanny kufanya show. Rayvanny atanisikiliza. Ni mtu ni msikivu sana. Atanisikiza. Tamshika mkono mimi Bwana Hamo, mimi na yeye mpaka kwa Rayvanny. Akasikilize, akapate darasa, akapate shule, akapate elimu namna gani Rayvanny anafanikiwa. Na akifanya hivyo, Hamo atakuwa next level music.
Konde Boy.
Konde Boy aache sigara poli, asikilize, awe mtulivu, asikilize watu, wamwelekeze vizuri. Hakuna aliyefanikiwa katika maisha, achilia mbali sana, hata katika maisha ya kawaida huwezi kufanikiwa kuwa peke yako.
Sawa. Kuna watu wengine wameweza kumkosoa Harmonize ama kumsema Harmonize baada ya show yake ya Goma kwamba kama imebuma hivi. Watu wanasema kwamba uongozi ama management ya Harmonize inamwangusha kwa sababu wanakuwa hawapo makini jinsi ya kuandaa show. Hii nayo ikoje Mr. Pimbi, kwamba uongozi wa Harmonize unamwangusha kwenye uandaaji wa show? Karibu.
Wanamwangusha.
Wale viongozi wake.
Wanamwangusha kwa kiasi kikubwa sana. We ushaona nani meneja tu jina lake tu linakuthibitishia.
We meneja anaitwa Shoka, sijui jembe, sijui shoka, sijui shoka, sijui jembe. Mwingine anaitwa Chopa, zile chopa za kunani, majina tu yenyewe anakuangusha. Hawana experience. Umemtoa huko sijui uchochoroni, unamwambia mtu awe nani, awe meneja wako. Mwingine alikuwa ni tajiri huko, msaka hela, unamleta awe meneja wako. Meneja wa kusimamia muziki, unahitaji kuwa na meneja ambaye ana experience na masuala ya muziki, ana uzoefu na masuala ya muziki, lakini pia elimu yake kichwani ni kubwa, ni mtu ambaye ana connection. Hai, hiyo Chopa ina connection gani? Hiyo Shoka ina connection gani? Hamna kitu. Kaa chini nimwambia Rayvanny ana mameneja wakubwa, nakwambia. Ana mameneja wakubwa. Nimwambia nenda kwa Rayvanny. Mimi namshauri Bwana Hamu, nenda kwa Rayvanny akupe hata meneja mmoja ufanye naye kazi, meneja huyu. Kwa sababu Rayvanny ana mameneja sita. Sita, mameneja sita Rayvanny. Aende akapata hata meneja mmoja, mmoja tu atamsaidia na atamfikisha mbali. Hii mameneja wanamwangusha sana yule. Sana sana sana.
Wale mameneja wa teacher
wanamwangusha mno. Mno. Kwa hiyo ajifunze vitu vingi sana kutoka kwa bwana mdogo Rayvanny. Unamuona anazidi kupiga hatua siku hadi siku. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Na kujifunza sio dhambi. Sio dhambi.
Lakini Mr. Pimbi umekuwa ukitukanwa sana kwenye Instagram. Kwa nini unadhani, kwa nini watu wanakusakama Instagram, wanakutukana, wanakukosoa kuhusu madini yako ambayo unayatoa?
Ni kawaida ya walimwengu. Huwezi kuwa kila unachokisema kikawa kinamfurahisha kila mtu. Yesu alimwaga damu msalabani kwa ajili ya sisi, si ndio? Lakini wapo watu walimwadhibu. Kuna watu walikuwa wanamchukia Bwana Yesu, kuna watu walikuwa wanampinga Yesu. Sasa kama Yesu na Mtume Muhammad walipingwa, mimi Mr. Pimbi kwa nini nisipingwe? Kuna watu walikuwa wanamtukana mpaka Yesu, wanamtukana Muhammad. Sasa mimi Mr. Pimbi nani nisitukane? Ni kazi yangu mimi. Mungu amenishusha niwanyoshe wasanii ambao hawataki kunyoka, nitawanyosha. Kwa watu watukane matusi, wasitukane, mimi kazi yangu. Mimi kesho Mungu ataniuliza, Mr. Pimbi, nilikupeleka duniani ili uwape elimu wasanii na jamii uipe elimu, hukuipa elimu. Hiyo elimu yako na maarifa na busara zako ulizitumiaje? Nitaulizwa na Mungu, nitajibu nini? Mungu amenipa busara, Mungu amenipa akili, uwezo wa kuelimisha watu. Kesho mimi Mungu ataniuliza, Mr. Pimbi, nikupa busara nyingi, umezitumiaje busara zako? Uliziweka chumbani? Ndio maana busara zangu nazitumia vizuri kuwaelimisha wasanii, watumie busara zangu kufika katika malengo yao. Kwa mimi watu watukane, wasitukane, mimi I don't care. Mimi ninachohitaji, nilichonacho kichwani kiwafikie watu, na wanaokitumia wakitumie vizuri kifike. Mbona Rayvanny anatumia busara zangu vizuri? Diamond anatumia busara zangu vizuri. Na baadhi wengine wananifuata wanatumia busara zangu vizuri. Wanafika kwa sababu gani? Wanatumia busara zangu. Bwana Hamu, acha ubishi. Mimi nimeshushwa na Mungu kwa ajili ya kutoa busara kwa wao,
kuwajenga.
Ukibisha, ukitaka ushindane na mimi, nakuacha. Unaenda Kongo unapigwa za uso, unaenda Kenya unaishia kupigana ngumi na kina Eric Omondi.
Mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza na Mr. Pimbi, mzee wa busara, kuhusu show ambayo ameifanya Harmonize pale Goma, Congo. Wapo watu wanasema kwamba show imeenda vizuri, lakini Mr. Pimbi naye kajaribu kuchambua jinsi gani alivyoona show ya Harmonize pale Goma, Congo. Mr. Pimbi ameweza kutoa maoni yake, lakini pia mtazamaji, bila shaka umeona show ambayo ameifanya pale Harmonize Goma pale Congo. Umeona kitu gani ambacho kimeendelea pale? Unaweza ukatoa comment yako hapo chini, unazungumziaje maoni ambayo ametoa Mr. Pimbi, lakini pia maoni yako kuhusu show ambayo ameifanya pale Harmonize Goma Congo.
Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa. Lakini bado kuna watu hawajafanya kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe. Unaweza kufanya hivyo ili mambo yaweze kwenda sawa, lakini usisahau pia kubonyeza alama ya kengele. Hiyo ndio ishara tosha kabisa kwamba chochote ambacho sisi kama PTV Tanzania tunakiweka hapo, utakuwa unapata taarifa bwana kwamba PTV Tanzania kuna jambo wameliweka bwana. Kwa hiyo ni vyema ukaendelea kuwa nasi kupata busara za kina Mr. Pimbi kama hivi, kupata show mbalimbali kutoka kwa wasanii, kupata mambo mengi ya kijamii, siasa na mambo mengine kwenye channel yako ya kijanja kabisa PTV Tanzania, au sio?
Nisikilize kwanza, acha ubishi. Kinachokuponza wewe ni ubishi. Nisikilize, tulia unisikilize vizuri.